Ni Kakwale TV.
Naomba na mimi niungane na viongozi wangu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa na Mheshimiwa mbunge, kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuamua sasa kuboresha maeneo ya kufanyia kazi kwenye chombo chetu muhimu cha TAKUKURU. Ndugu zangu, kama mnavyojua, swala la utawala bora ni jambo ambalo ni muhimu sana, na hili Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amelisisitiza kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana katika awamu hii ya sita alipokuwa anaingia ofisini amekuja na falsafa yake ya 4R, lakini yote ikilenga kwenye kuhakikisha dhana ya utawala bora inaenda sawa sawa. Moja alilolifanya kubwa ni kuhakikisha sasa anajenga majengo ya kisasa ya TAKUKURU nchi nzima. Tayari yameshaanza na wilaya nyingi. Hivi juzi nilikuwa Nzega, kuna ofisi imekamilika, lakini kuna ofisi tano za mikoa ambayo ilikuwa haina ofisi zimekamilika, lakini tunaendelea na zoezi za wilaya kwa wilaya zote, na Mheshimiwa Rais ameahidi na anaendelea kutekeleza kwamba kusudi lake ni kwamba ofisi zote za wilaya za TAKUKURU nchi nzima ziweze kuwa za kisasa na bora kama ofisi tuliyoiona hapa Nkasi. Lakini pia nipongeze Mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU ndugu Crispin Chalamila kwa namna ambavyo anaisimamia vizuri taasisi hii. Jengo hili limejengwa kwa force account, maana yake fedha zinasimamiwa na TAKUKURU yenyewe. Sasa TAKUKURU ni chombo ambacho kinasimamia dhana ya utawala bora, kinasimamia kuhakikisha kwamba fedha zinazopelekwa kwenye miradi zinaenda kadri na kuonyesha thamani halisi ya fedha. Mimi niwapongeze, nimekagua, nimeona jengo hili, nimeridhishwa kwa namna ambavyo fedha mlizopewa, bajeti ilikuwa zaidi ya shilingi milioni 358, lakini milioni 282 tayari zimeshatumika hapa na bado kuna bakaa ya fedha ambayo imebaki. Naomba sasa kwa kweli niwapongeze kwa namna ambavyo mmesimamia fedha hizi. Nimekagua kote, lakini kimsingi bakaa iliyobaki naelekeza mambo yafuatayo yafanyike. La kwanza, tuhakikishe mnaomba kibali muanze kuweka paving hapa, kwa sababu jengo ni zuri, mandhari hayatakuwa yakiwa hivi, hata umaana wa jengo hili utapotea, litachakaa haraka. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tunaweza tukawa na jengo hili bila kuwa na paving hapa chini, ili iweze kuwa sakafu nzuri, watu wakija kuhudumiwa kwenye ofisi waone kweli tumeenda kwenye ofisi nzuri ya kisasa ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia fedha. Lakini hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, jengo hili limekamilika kwa asilimia 95. Haitakuwa busara kuendelea kukaa kwenye majengo ya kupanga wakati jengo letu limefikia hatua hii. Pamoja kwamba tutaendelea na zoezi lingine la kuweka paving, lakini natoa ndani ya siku 30 tuwe tumehamia kwenye jengo hili, ili itakapofika kodi tutakayodaiwa sitategemea kuona kwamba mnaendelea kulipa kodi wakati jengo hili, na nimeshaelekeza TAKUKURU makao makuu hakikisha wanaleta furniture kwa wakati. Furniture zikija hamna kizuizi, mtaanza hivyo hivyo. Paving zitaweka wakati mnawahudumia Watanzania ndani ya jengo hili. Kwa hiyo leo ni tarehe 18, nataraji itakapofika mwezi ujao tarehe kama hiyo muwe humu ndani na mmeanza kutekeleza majukumu ya kuwahudumia wanankazi, kwa kuwa wanatamani na walitamani kwa muda mrefu kuwa na jengo kama hili. Lakini kuna jambo amelisema Mheshimiwa mbunge.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.